Hali gani mtazamaji wa Rushury TV, ni kukaribishe tena ikiwa ni siku nyingine na sambamba kabisa tunaelekea kumaliza mwezi huu wa saba na tunaenda kuanza mwezi wa nane. Siku zimebaki chache, lakini vile vile miezi imebaki michache kumaliza mwaka 2024. Sijui kwa upande wako mwaka huu ulijiandaa vipi, uliweka malengo gani, na sijajua kwa upande wako umefanikiwa kwa kiasi gani mpaka sasa. Karibu ungane nami kwenye kipindi changu cha Kinara, utakuwa nami Juliet Satele, lakini leo studio siko peke yangu, niko na mgeni, tutaenda kumsikiliza yeye ni nani na ana madini gani ambayo amekuja kutudondoshia humu ndani, ambayo ama kwa hakika ukiyasikiliza basi ataenda kukubadilisha, lakini vile vile kukuelimisha. Moja kati ya kauli ambayo nimewahi kumsikia akisema yeye mwenyewe na ninamnukuu kwa sababu yuko hapa hapa, aliwahi kusema kwamba sisimizi pamoja na kwamba ni wadogo sana, lakini wana kawaida ya kuweka akiba ya chakula. Sasa sijajua wewe kwa upande wako huwa unaweka akiba au huwa inakuwaje? Habari.
Salama.
Nimekunukuu kulingana na kauli yako, sijui ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa nimemaanisha kwamba yani mfano mdogo sana, kwa maana kwamba binadamu ana akili kubwa, lakini ukilinganisha na wadudu kama vile wamemzidi, kwa sababu wadudu ni sisimizi, afu wanatunza vyakula vyao kwa msimu unaokuja, kwa siku zinazokuja, lakini mshangaa binadamu anawaza leo tu.
Sawa bwana, nikupe wasaa kabisa ujitambulishe mwenyewe ili watazamaji waweze kujua wewe ni nani.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Johan Mwajeka. Hayo ndio majina yangu matatu.
Sawa, unajishughulisha na nini labda?
Mimi najishughulisha na mambo ya uzungumzaji, speaking, kuandishi wa vitabu, lakini pia kutoa ushauri.
Sawa. Moja kwa moja turejee tu kwenye mada yetu ya leo ambayo imemfanya mgeni wetu kufika hapa studio. Tunataka tukaangazie umuhimu wa kuweka malengo. Niko naye hapa na kama nilivyokuambia hapo awali, tunaenda kumaliza mwezi wa saba, tunaenda kuingia mwezi wa nane. Tunakuwa tumebakishia miezi michache tu kuingia 2025. Sasa je, wewe malengo yako yalitimia? Ulipangaje? Yuko hapa yeye atatudafulia kabisa. Karibu sana. Tukianza kabisa na mada yetu ni umuhimu wa malengo. Tunaposema malengo, tunakuwa na maana gani?
Malengo kwa ufupi ni kwamba ni vile vitu au mambo ambayo mtu anatamani kuyafikia. Target.
Target. Okay, sawa. Na ni mambo gani sasa muhimu matatu ambayo huyu mtu ambaye tayari ana malengo yake anatakiwa kuyazingatia?
Nilikuwa nafuatilia kwenye maana ya English Dictionary ya malengo, yanasema kwamba is an object where which a person need to meet it by efforts and by effort or desired results. Ikiwa na maana kwamba huyu mtu ni kwamba kuna vitu karibia vitano hapo, kwamba kuna vitu vyenyewe anataka kuvitimiza mtu mwenyewe, maamuzi, jitihada, lakini na matokeo ambayo anahitaji. Kwa kama anataka mtu kutimiza malengo, lazima azingatie vitu vitano. Yeye mwenyewe awepo, lakini awepo na kitu anataka kutimiza. Jambo la tatu pia ajue kabisa kwamba maamuzi yake binafsi anachukua maamuzi gani, lakini sio tu maamuzi kuchukua, jitihada gani anazo kuyafikia, lakini sio jitihada tu, pia ajue matokeo baada ya kile anachokifanya. Ni muhimu sana.
Sawa. Kwa kawaida wengi huwa kuna kawaida ya kwamba mtu anaandika malengo ya mwaka, na umezungumzia pia upande wa jitihada. Anafanya maamuzi kwamba mwaka huu nina malengo labda matano na nitayafanya yote, lakini jitihada inakuwa ni changamoto. Kwa upande wako sasa unafikiri kuna umuhimu wowote wa kuweka malengo?
Umuhimu ni mkubwa sana. Umuhimu ni mkubwa sana ukizingatia kwamba kisaikolojia ni kwamba yeyote chochote usichokipanga au kifanyi vizuri. Hata siku ukisema umeamka afu hujui utafanya nini, hiyo siku itaenda vibaya vibaya, na muda wako utakuwa vibaya na utakuwa disappointed kwa sababu hakuna chochote ulichokipanga. Huwa akili inaitikia kile ambacho umekipanga.
Sawa, na uzoefu wako wewe sasa upoje katika kuweka malengo yako? Utupe experience kidogo.
Cha kwanza nina malengo mengi. Nikiangalia maana yake kuna maeneo makubwa matano ya kufanya kuweka malengo. Eneo la kwanza unaweza kuweka malengo kwenye kazi unayoifanya, unaweza kuweka malengo kwenye afya, afya yako binafsi amini. Unaweza pia kuweka malengo kwenye familia na mahusiano, unaweza kuweka malengo pia kwa maana wewe ibada zako na Mungu nikimaanisha kiroho. Lakini pia katika fedha na uwekezaji ni muhimu. Kwa katika hayo maeneo matano lazima ujue kabisa nafanyaje fanyaje nifikie malengo, kwa sababu wote ni muhimu, lazima ugusie.
Ukiangalia eneo la fedha lazima ujue kabisa nina mpango gani katika huu mwaka niweze kupata shilingi ngapi at least kila mwezi au kila wiki. Kwa unaanza na malengo makubwa ya mwaka, unakuja unapunguza unaweka katika mwezi, unakuja unapunguza unaweka katika wiki. Lengo ni nini? Ni kwamba uyagawanye katika udogo ili uweze kuyafikia kwa haraka. Ila utakuta mtu kaandika malengo mengi kwamba natamani mimi sasa hivi niwe milionea mwaka 2024, sasa niwe milionea kufika Disemba, lakini utashangaa nafika Disemba hajawa hata milionea, ila akawa tu zilionea kwa sababu hana chochote.
Sawa, nakuwa zilione. I say, nimefurahi sana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapotaka kuweka malengo, malengo yana mgawanyo. Mgawanyo. Sawa, na unaweza ukanipa faida 3 au 5 za kuweka malengo?
Faida za kuweka malengo, moja ni kwamba ukiweka malengo kuna kitu kinachoitwa kwa maana kwamba mawazo, tunachozungumzia kwamba inaratibu mawazo yako, namna ya kufikiria. Unafikiria nini inategemeana na malengo uliyoweka. Maana yake mawazo ya siku ukipanga, maana kama hujapanga chochote, hiyo akili inakuwa stranded, yani inasema haielewi nifanye nini au niwaze nini kwa sababu hujakipangia chochote. Kwa jambo la kwanza, faida kubwa ni kwamba ukiweka malengo yako vizuri, inakusaidia akili yako kuwa in charge kwenye kile kitu unachotaka kukifanya. Utawaza vizuri, unawaza nifanyaje hicho kitu, nifanye lini, nifanyaje, nikutane na mtu gani. Unajikuta katika yale malengo akili yako inakuwa vizuri katika kuwaza. Watu wengi akili zao ziko dormant au hazifanyi kazi vizuri kwa sababu hawaipangii majukumu. Akili ni kubwa na ina vyumba vingi vya kuwaza, vya kufanya mambo. Ikibaki hivyo empty au ikibaki bila kazi, maana kila kazi inayokuja itafanya na inafanya kwa nguvu kubwa kwa sababu hakuna kitu ambacho umekipangia. Lakini ya pili ni kwamba inaongeza uwezo wa utendaji kazi wa mtu. Maana yake kila anapoweka mtu malengo na anaenda kuyafanyia kazi, kila anapoanza kufanya kazi, alipofanya leo kazi ni tofauti na atakayofanya kesho. Maana yake anaangalia, leo nimefanya lakini nimekwamia wapi? Aha, nimekwamia hapa, kesho anaongeza hatua nyingine. Kwa binadamu tuna uwezo mkubwa, lakini uwezo unategemeana na jinsi unavyochokoza ndani yetu. Ukiuchokoza uwezo unazidi kutanuka, na ndio maana kuna mwanasayansi ambaye anaitwa Einstein akasema mpaka leo binadamu aliyetumia uwezo wake mkubwa ni 11%. Utagundua nini? Ni kwa sababu watu hawana malengo yoyote. Maana uwezo unaendana na, ni sawa na mnati. Mnati ni mdogo, lakini ukiendelea kuvuta, kadri unavyozidi kutumia nguvu unazidi kutanuka. Ndivyo akili ilivyo. Ukiwa hufanyi kazi kile ambacho unakiwaza, kama nilivyosema faida ya kwanza, maana yake inabaki pale pale. Kwa unavyozidi kufanyia kazi, mashanga kwa unazidi kuongeza kuwaza, lakini unaongeza kuwaza kufanyia kazi. Lakini jambo la tatu ambalo ni la muhimu, malengo yana nguvu ya kutawala hisia. Hisia ya mtu, hisia binafsi, yeye anawaza ana hisia gani? Kwa sababu tuna watu ambao wamefanikiwa, watu wengi wengi. Mtu anaingia mtandaoni anamuona mtu fulani akafanikiwa, Mungu wangu, na mimi nafanyaje nifanikiwe? Anashangaa, anaacha malengo yake, anakimbia, ngoja niwe mwanamitindo. Hey, wewe mwanamitindo, mfanya biashara umetoka, nataka kuwa mwanamitindo. Nimeona mitindo inapata faida kubwa. Kwa yanatawala hisia, kwa maana kwamba hata kama kuna ofa mbalimbali ambazo zitatokea, utaziacha. Unajua, hizi haziendani na malengo yangu, niziache, hata kama ni zinaleta hela. Kwa tuishi kwa sababu ya kutafuta hela, tunaishi kwa sababu ya kutimiza malengo ambayo tumeyaweka.
Sawa, asante sana. Lakini pia ni makosa gani ambayo wewe binafsi ulishawahi kukaa ukaona watu wengine wanaweka malengo lakini kuna makosa ambayo wanayafanya, huenda wakiyarekebisha kidogo tu watakuwa na mafanikio zaidi?
Jambo la kwanza, aweke malengo kulingana na uwezo wake. Mtu anazidisha uwezo. Hasa mimi nataka kuwa Donald Trump. Sasa huwezi kufananisha Donald Trump sasa hivi ana miaka karibia 70, una miaka labda 30 au 40 unataka kufanana naye, haiwezekani. Maana yake angalia nina uwezo gani kwa sasa. Maana yake uwezo unazidi kuongezeka, maana yake malengo hatuweki siku moja tu. Malengo tumeyaweka hivi tunazidi kuyaongeza. Leo nimeweza. Nataka niwe naamka saa 11, umeweza saa 11. Ongeza lingine, ongeza lingine, ongeza lingine. Kwa mmoja ya malengo watu wanakosea ni kwamba anaweka malengo kwa pupa.
Kwa maana anaweka malengo kwa mfululizo.
Kwa sifa. Nataka niwe na studio, nataka nioe, nataka nijenge nyumba, nataka nianzishe biashara. Ukimuuliza haya mambo, unadhani ukubwa wake ukoje? Hajui. Kwa moja ya kitu ambacho mtu anatakiwa anapaswa kukirekebisha ni kwamba aweke malengo kulingana na uwezo wake. Kwa mimi kwa sasa kipato changu mimi ni 500,000. Nisizidishe 600,000, itanicost. Okay. Katika ile 500,000 pia ambayo nitakiwa nitumie kwenye biashara ni 300,000, maana yake 200,000 itaingia katika matumizi mengine. Aha, kiwango cha 300,000 nataka nifanye biashara ya aina gani itakayoendana na 300,000. Sio akope hela aongezee biashara anayoitaka.
Anaingia kwenye deni ambalo haitakiwi kuingia kwa sababu ameweka malengo ambayo yamemzidi kiwango. Kwa mtu azingatie uwezo wangu ni huu na aweke malengo kulingana na uwezo wake alionao. Lakini jambo la pili, aweke malengo kulingana tunasema kwamba maisha yapo katika vipindi. Katika kipindi hicho kuna nini? Yana kipindi gani? Kwa mfano mtu ambaye yuko single ni tofauti na mtu aliyeoa. Angalie, mtu aliyeoa hawezi akaweka malengo nje pia kusahau bila kuihusisha familia yake. Kwa mtu asiweke malengo tu, anajua mimi nitakuwa natoka nitaenda Marekani nitafanya nini hiki na hiki na hiki bila kuhusisha familia yake. Kwa jua katika kipindi hiki ndio na malengo makubwa, nataka kufanya hiki na hiki, lakini nizingatie familia ambayo niko nayo. Kwa ni muhimu sana mtu angalie yuko kipindi gani. Kila kipindi kinaamua aina ya malengo mtu anatakiwa kuwa nayo.
Sawa. Asante sana. Mimi binafsi nimekuelewa na nikushukuru tu kwa muda wako. Lakini tumalizie labda kwa upande wako sasa. Kwa mtu unamshauri nini mtu ambaye tumebakiza miezi michache, kesho kutwa tu tunaingia mwezi wa 8. Kwa wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, sio miezi mingi. Na mtu aliandika malengo huenda hakujua, ndio kama ulivyosema baba alienda kwa mfululizo au kwa pupa. Hakuweza kuwaza kwamba angeanza na ile au angeanza na ile. Kwa sasa kwa huyu unamshauri nini kwa miezi iliyobakia?
Jambo la kwanza ninachomshauri ni kwamba aandike kwanza malengo yake. Anataka nini? Kwa sababu binadamu wengi hawajui anachotaka. Kwa andike anataka nini. Baada tena aweke malengo, maana kwamba ajue mwaka unaenda kuisha bado kama bia miezi 4. Aweke malengo ajue malengo haya, maana yake anaweka malengo ya miezi 4 afu anaanza kuyagawa. Nitatimizaje kwa wiki moja? Nitatimizaje kwa siku? Maana yake malengo yanaanza kwa siku. Mafanikio ya mtu hayatokei siku ambayo tunamuona amefanikiwa. Yanatokea pale ambapo siku zile moja moja. Na ndio maana mtu anapopewa tuseme anaofanya mahafali, anatunukiwa degree. Ila degree sio kwamba ni siku hiyo, ilikuwa ni siku moja moja alizokuwa anaendelea kusoma. Kwa hiyo jambo ambalo nashauri ni kwamba huyu mtu aweke malengo yake, ajue anachokitaka, lakini pia aanze kuyagawa, ayagawe, okay, kwa siku hii naweza nikafanyaje? Okay, kwa wiki naweza nikafanyaje? Lakini pia jambo la pili, ajifanyie tathmini. Anaenda mbele, anarudi nyuma. Kwa sababu ya tathmini akili yako inazidi kufanya tu, hawi chini ya control. Ukiweka chini ya control maana yake ajue kabisa, yani malengo haya, je, nimefanikiwa kwa wiki, kwa siku hii? Hapana. Kesho nifanye kitu gani? Lakini jambo la tatu, ajitahidi kufanyia kazi. Sio tu kuandika na kukaa, ajitahidi afanyie kazi ya malengo yake, kwamba na malengo haya niyafanyie kazi, ahakikishe kwa siku. Tena ikiwezekana asilale kabla hajatimia. Matajiri wengi huwa wanahakikisha ratiba zao walizopanga kwa siku zinatimia kwanza ndo walale. Lakini maskini anasema nitazimalizia kesho, alafu kumbe za kesho zipo zingine tena. Kwa inabidi za kesho aziharibu azipeleke kesho tena. Alafu kesho zingine unakuta siku zinazidi kwenda hajafanya chochote. Lakini jambo la tatu, kuacha kutokata tamaa. Umefanya leo hujafanikiwa, fanya tena. Lakini jambo la mwisho ambalo nashauri pia ni kwamba kutokulalamika. Watu wanalalamika ovyo. Mimi inaonekana mimi na mikosi, mimi sioni sifanikiwi, mimi sifanyeje, fanyeje. Maneno hayo yanaumba. Maneno yanaumba. Kwa mtu lazima ajue kabisa, ajiongelee vizuri yeye binafsi. Hata kama leo jana nimekwama, leo ninaendelea na nitafika sehemu ninapohitaji kufika. Kwa ni vizuri zaidi mtu akajitengenezea msimamo kulingana na maneno anayoyazungumza. Itamsaidia sana kutimiza malengo katika miezi 4 iliyobaki, lakini bila kumsahau Mungu pia.
Sawa, na mtu akitaka kukupata sasa anakupata vipi?
Mtu akitaka kunipata, maana yake kuna mitandao yangu ya kijamii ambapo pia nimeweka namba zangu za simu kwenye Facebook, YouTube, TikTok. Majina tunatumia Mwalimu Baraka Mwajeka.
Unatumia kama nani?
Mwalimu Baraka Mwajeka, MWL Baraka Mwajeka.
Sawa, na namba ya simu labda?
07 622 619 97.
Sawa, nikushukuru tu kwa muda wako. Asante sana mtazamaji wa Rushury TV, kipindi chetu cha Kinara, ambako hakika umejifunza mengi sana katika umuhimu wa kujiwekea malengo. Mtangazaji wako ni mimi Juliet Satela, lakini sikuwa peke yangu hapa studio, nilikuwa na Mwalimu Baraka Mwajeka. Nafikiri umenufaika, lakini pia amekuelimisha vile vile. Hakikisha tu haui zero bilionea, bali unakuwa bilionea. Nikutakie wakati mwema, asante na kwaheri.